Kama nitapata nafasi ya kuulizwa na wewe Yesu ni nani, nitakujibu ya kwamba Yesu ni mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa maana nyingine, pasipo kuwepo dhambi tusingelimjua Yesu. Kauli ya pili ya Yesu msalabani inasema ya kwamba, nakwambia kwa hakika leo utakuwa pamoja nami peponi. Tunaona Yesu anamsamehe mdhambi. Sifa ya kusamehe ni sifa ambayo anayo Mwenyezi Mungu tu, na hii kauli inathibitisha kwa hakika ya kwamba Yesu ni Mungu, ana mamlaka ya kusamehe dhambi za wanadamu. Na hali Yesu yuko pale msalabani, ana maumivu makali, yuko na wezi wawili, yuko na wezi wawili. Rafiki yangu, saa nyingine unaweza ukawa katika misalaba, kumbe ni fursa. Unaweza ukawa katika mioto, kumbe ni fursa. Unaweza ukawa katika majanga mbalimbali, kumbe ni fursa. Hawa wezi wawili wanakuwa msalabani pamoja na Kristo, ni kwa ajili ya fursa ya maisha yao, kwa ajili ya kufanya hatima ya maisha yao. Lakini mwizi mmoja anachagua fursa ambayo itakayomsaidia mambo mafupi, lakini mwizi mwingine anachagua fursa ambayo itakayomsaidia mambo ya kudumu. Huyu mwizi anasema ya kwamba Bwana, unikumbuke katika ufalme wako, na Yesu anamthibitishia ya kwamba atakuwa pamoja naye peponi. Kwa hakika tunaona neema kubwa ya Yesu pale msalabani. Huyu mwizi hakuwahi kuhudhuria ibada, hakuwahi kusoma Biblia, hakuwahi kutenda matendo mema. Alikuwa na sifa tu moja ya kuwa mwizi, lakini anapopata bahati ya kukutana na Yesu msalabani, anaitumia fursa kuweza kupata wokovu wa maisha yake. Mfalme mmoja aliyokuwa akimuoza binti yake aliwaita vijana wengi ambao angeweza kuwapatia binti yake, naye akawapatia mtihani mmoja wa kuweza kufanya, nao ni mtihani wa kuweza kuogelea katika bwawa ambalo lina mamba. Na watu walipokuwa wakijiuliza nani aanze, basi kijana mmoja akasukumwa katika lile bwawa. Aliposukumwa na lile bwawa, kwa bidii zote akafanya jitihada za kuogelea, akafanya jitihada za kuogelea, akafanya jitihada za kuogelea mpaka ng'ambo ya pili. Alipotokea ng'ambo ya pili, mfalme na watu wakaja kumpongeza kijana, wakawambia, hongera, umeshinda, umepata binti, hongera sana. Mfalme akamwambia kijana, hongera kijana, ninakupa binti. Yule kijana akasema, tafadhali naomba nimjue aliyenisukuma ndani ya shimo. Mfalme akasema, lo, kumbe haujaogelea kwa bidii yako, umesukumwa. Akakosa binti. Leo hii Yesu ametupatia fursa ya pekee kama kijana aliyepata fursa. Itumie na uichangamkie hiyo fursa kwa ajili ya maisha yako. Neema ni fursa ya pekee ambayo Bwana ameweza kutupatia. Neema haiangalii nini ambacho umemfanyia Bwana, isipokuwa inaangalia nini ambacho Bwana amekufanyia. Kwa kuja Yesu Kristo kukufia wewe mdhambi, akupatanishe na Mungu, neema ya Bwana ya Yesu Kristo inakupa fursa ya pekee ya kuchagua uzima wa milele. Haijalishi maisha yako ya awali yalikuwaje, haijalishi ulikuwa ni mdhambi wa aina gani, lakini kwa neema Yesu anakupokea. Nikutie moyo mpendwa, ya kwamba hata kama dhambi zako ni nyingi zimejaa kikombe, neema ya Bwana ni nyingi imejaa jagi. Hata kama dhambi zako ni nyingi zimejaa sahani, neema ya Mungu imejaa hotpot. Hata kama dhambi zako ni nyingi zimejaa ndoo, basi neema ya Mungu ni nyingi imejaa kwenye tanki. Basi hata kama dhambi zako zinafurika kama maji yatiririkayo katika mto, basi neema ya Mungu imefurika kama bahari inayotiririsha maji tele. Nikutie moyo ya kwamba mchague Yesu Kristo, ametoa neema bure. Hata wewe unaweza ukapata neema bure.